Karibu tena mpendwa mfuatiliaji wa Topten TV. Unachokiona mbele yako ni kitu cha kawaida. Hii ni nazi. Nimeshaikuna, nadhani kila mtu anaifahamu. Na hizi ni nazi. Nataka leo tutengeneze dawa ya mba ya kichwani, kwa sababu wakati uliopita tulijifunza jinsi ya kutengeneza dawa ya mba kwenye ngozi ya kawaida tukitumia yale mafuta, nadhani kila mtu anakumbuka. Sasa leo nataka tutengeneze mafuta ya mba kwa ajili ya kichwa, kwa sababu huwezi ukapaka mafuta au lotion kichwani. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mafuta mepesi. Kwa hiyo mafuta ninayotengeneza leo ni mafuta ya nazi. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua, nitakufundisha jinsi ya kutengeneza mafuta ya nazi mpaka mwisho jinsi ya kutengeneza kuchanganya hiyo dawa ya mba. Nadhani kila mtu ataelewa leo, na kama hujui kutengeneza mafuta ya nazi basi kaa tulia, angalia jinsi gani natengeneza. Ni rahisi kabisa. Unachotakiwa uchukue nazi kama hizi, nazi zilizokomaa. Ili kujua kuwa nazi imekomaa, unaangalia haya macho. Nadhani unayaona haya, tunakuwa tunasema ni macho haya. Macho yanatakiwa yawe meusi kabisa. Hii inaashiria kuwa nazi zako zimekomaa. Baada ya hapo unatakiwa uzikune. Kwa huku kwetu tunasema kukuna, sasa sijui kwenu mnasemaje. Kuna ibakie kama hivi. Ibakie upate unga unga kama hivi. Ndo step ya pili. Kwa ukisha ununua nazi ambayo imekomaa vizuri, kinachofuata ni kwamba unakuja kuikuna. Unaikuna upate unga unga kama huo. Ukishafanya hivyo, unachukua maji ya moto kabisa. Maji ya moto kabisa. Utaweka maji ya moto kabisa. Haya maji yanategemea na kiasi cha nazi ambayo umekuna. Kwa mfano kama mimi hapa nimetumia nazi 4, ndio maana unakuta kidogo nimeweka maji mengi. Lakini wewe kama umetumia nazi moja, kwa hiyo maji yatakuwa kidogo. Kwa hiyo hiyo haina utaalamu hapo kwa ni maji kiasi gani, ni wewe mwenyewe kulingana tu na nazi ulizoweka. Baada ya hapo utachanganya. Utachanganya vizuri, utachanganya. Baada ya kuweka maji ya moto utakoroga vizuri. Najaribu kutumia hiki kukoroga kwa sababu maji ni ya moto, naweza nikaungua hapa, alafu video hiyo imeishia hapa hapa. Kwa hiyo utakoroga vizuri kabisa. Utakoroga kutengeneza hiki kitu tunachotengeneza kinaitwa tui. Kwa hiyo sasa sio lazima ukatumia hivi chujio, mimi natumia chujio, lakini wewe unaweza kaangalia kitu ambacho ni rahisi tu kwako hapo kutumia, utatumia tu, haina shida. Tazama kama maji yameshakuwa sio ya moto sana, alafu utaanza kufanya hivi. Fanya hivi. Hii inasaidia kutoa, ukifikicha hivi vizuri, unaitoa hiyo nazi kutoka kwenye haya machicha ili iweze kuhamia vizuri kwenye hayo maji. Fikicha vizuri kabisa. Hii ndio procedure inayokuwa inafuatia. Nadhani unaona. Rahisi tu. Hivi ndivyo tunavyotengeneza mafuta ya nazi. Baada ya kukamua vizuri, basi utachuja. Utachuja nazi yako hilo tui. Nadhani unaona mimi nachuja. Ni rahisi sana yani kazi. Utachuja tu vizuri. Tayari. Ushachuja. Utachukua haya maji yako unatenga kwenye moto. Ni hapo ili uive. Baada ya kuchuja basi utaweka hilo tui lako kwenye moto liive. Utaona litakapokuwa baada ya kuwa tumeshalipika. Kwa hiyo sasa tunafunika mchanganyiko wetu.
Sasa huo ndio muonekano wetu. Nazi yetu ndio inavyoonekana hivyo. Kwa hiyo hapa inachemka. Inachemka, iache tu endelee kuchemka hivyo hivyo. Nadhani unaona jinsi mafuta yetu yanavyozidi kuendelea. Sasa hapo natakiwa ukoroge koroge kuyasambaza maji, kwa sababu huku ndani kuna mafuta na vile vile kuna maji. Sasa maji ndio yanatakiwa yakauke ili tubaki na hayo mafuta unayoyaona hapo. Baada ya hapo utachuja mafuta yako. Utachuja. Haya ndio mafuta yetu ya nazi tuliokuwa tunayataka. Nadhani umeyaona vizuri. Ndio haya. Haya ndio mafuta yetu. Mafuta ya nazi. Kwa hiyo nadhani nimekuonyesha procedure ilivyo rahisi kuyatengeneza haya mafuta. Ni rahisi sana. Rahisi sana. Kwa unachokifanya baada ya kuwa umeshatengeneza mafuta yako umemaliza, utachukua na hii juice ya aloe vera, nadhani tumeshaitengeneza na procedure na yenyewe jinsi ya kutengeneza umeona. Kwa hiyo utakachokifanya sasa, utachukua kiasi kidogo cha hii juice utachanganya kwenye haya mafuta kulingana na mafuta uliyotengeneza. Utachanganya, basi unaendelea kuapply, utapaka kama ni nywele, utapaka kwenye nywele zako, kama ni mtoto ana mba utampaka mtoto wako. Na haya mafuta pia yako recommended sana kutumia kwenye ngozi za watoto. Kwa nini ni mazuri? Kwa sababu hayana kemikali yoyote. Tofauti na hayo mafuta ambayo unayatengeneza huko, unayanunua huko madukani, yanakuwa sio mazuri, yanasababisha watoto wanapata rashes, kuna baadhi ya watoto wanaweseka na vitu vingine, kwa sababu haujui yametengenezwa kwa nini. Lakini haya umeyatengeneza mwenyewe nyumbani kwako, ni mazuri kwa kutumia kwenye ngozi yako, ni mazuri kutumia kwa mtoto wako, ni mazuri pia kwa nywele zako. Kwa hiyo kwa watu ambao nywele zinakatika, nywele zinamba, sijui nini na nini kuhusu nywele, this is what you have to do. This will help you. Itakusaidia wewe vizuri, itasaidia familia yako vizuri. Kama una lolote, una swali unataka kuniuliza, una jambo lolote unapenda, unaweza ukanipigia simu. Namba yangu nadhani kila mtu anaifahamu sasa. Nipigie simu, tutaongea vizuri, tutashare ideas. Nadhani leo umejifunza vizuri jinsi ya kutengeneza haya mafuta, japo wengi huwa hawajui, lakini nimeamua tu kutengeneza kwa faida yako ili uweze kujifunza vizuri hapo nyumbani. Ni kitu fulani rahisi sana jinsi ya kutengeneza haya mafuta ya nazi. Lakini vile vile hii juice ina faida zingine nyingi sana. Nadhani nimekuwa nikifundisha juice ya aloe vera, na hii sikuweka maji hata kidogo, kwa sababu kuna mwingine anafikiri labda niliweka maji hata kidogo. Sikuweka maji. Baada ya kublendi aloe vera yenyewe huwa inakuwa ina maji. Ina maji mengi sana ndani yake. Kwa hiyo baada ya kuisagasaga na kuchuja ndio nikapata hayo maji. Kwa hiyo hii ni pure juice ya aloe vera. Kwa hiyo tunachanganya na pure oil ya nazi. Kwa hiyo tukichanganya itapata dawa nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Nadhani unayaona mafuta yameshaanza kutokea. Hata nikiweka hivi kuna mwingine haamini kuwa ni mafuta. Anahisi ni maji. Unaona? Kwa kweli ni mafuta. Ni mafuta kweli. Kwa hiyo uyatumie nyumbani kwako, tumie kwa watoto wako, tumie kwa familia yako. Hivi ndivyo tunavyotengeneza mafuta ya nazi na juisi ya aloe vera, kutengeneza dawa ya kutibu ngozi mba kwenye kichwa, kwa sababu kwenye kichwa huwezi ukapaka lotion. Siku ile nilikwambia utengeneze mafuta kwa kutumia E9, lakini sasa haya hauwezi kuyapaka kwenye kichwa, kwa sababu kwenye kichwa kuna nywele. Kwa hiyo haya ni lotion, haiwezi kuingia vizuri kwenye nywele, lakini haya yanaingia vizuri kwa sababu hata ukiyatazama yako kwenye fomu ya maji maji kabisa, yako kwenye fomu ya maji maji, yanaweza kapenya kila mahali ambako nywele zako zipo. Kwa hiyo tunachanganya na hii kidogo, changanya a little bit, usiweke nyingi sana, weka tu kiasi kidogo hivi, alafu koroga vizuri. Utakoroga vizuri kabisa, kidogo tu. Kwa hiyo mwingine atazidisha tena, itakuwa balaa hapo. Utachanganya hivi hivi. Kwa hii sasa ndio inakuwa dawa. Dawa. Si nywele zinakusumbua, si nini na nini, matatizo yote ya kwenye ngozi, mtoto amezaliwa na mba mba, mpake dawa hii.
Atakuwa best, atakaa vizuri kabisa. Usipake dawa nyingine, usinunue dawa za madukani, hizo sio nzuri kwa watoto. Nafundisha hizi dawa ili kila mtu aweze kujitibia nyumbani kwake vizuri. Nadhani umeiona. Usijaweka nyingi. Nilitengeneza juice ya aloe vera nyingi, lakini sikuweka nyingi. Nimeweka kiasi kidogo tu ili iweze kukaa vizuri kwenye mafuta, kwa sababu ukizidisha pia itabaki kuwa ni maji, itakuwa sio mafuta tena, kitu ambacho hatutaki. Nataka yawe mafuta, lakini mafuta yenye dawa. Nadhani mmenielewa vizuri na natakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV. Lakini kama unapenda pia kushare idea na mimi, unatamani nitengeneze kitu fulani ambacho wewe ukijui, niambie. I'm here for you. I will save you. Naamini kabisa kila kitu kitakaa sawa kabisa. Karibuni sana Topten TV, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Lakini msisahau kusubscribe hapo chini kama bado mjafanya hivyo, ili msio mnapitwa na masomo mazuri kama haya ambayo nitakuwa nafundisha hapa kila siku. Karibuni sana, nawatakia wakati.